Hilo ambalo ni moja. Hapana, kwa sababu madai mara nyingi huwa ni ya batili. Inatakikana useme kwamba niko katika kundi hilo na kweli unafuata sunna za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia watu wengi ambao wanajinasibisha na sunna, wajinasibisha na sunna za Mtume sallam, unakutana ni wazushi. Hakuna wazushi mfano wao, hakuna katika sunna ambayo walioifanya wala katika bid'a ambazo walizoziacha. Wote wamepotea, wameacha mwongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. Kwa hiyo anasema masahaba wakasema, qalu man hiya ya Rasulullah, masahaba wakasema ni kundi gani ilo ambalo tutaokoka ewe Mtume wa Allah? Qal, Mtume sallam akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakalokuwa katika mfano wa yale mlionayo mimi na masahaba zangu. Umeona? Aiywa. Manake wale ambao watakaokuwa katika mfano wa yale ambayo nilionayo mimi katika kitabu cha Allah na kushikamana kitabu cha Allah na sunna zangu, hao ndio ambao watakaookoka. Hilo ndio kundi ambalo litakalookoka. Na dhana kama ilivyokuwa dhana za watu wengi, wanajua kwamba makundi yote yatakuwa yenye kufanya yenye kuangamia, makundi makundi na nini. Hapana, yani haiwezekani kawa batili peke yake, lazima pawepo na nini? Pawepo na haki, lazima pawepo na haki. Kuna makundi mengi, kuna makundi ya makhawarij, kuna makundi ya au tunasema kuna makundi ya al-Qadaria, as-Sufia, makundi mengi sana. Haya makundi, lakini kundi ambalo litakalookoka katika makundi yote hayo ni kundi ambalo litalazimiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hiyo ndio kundi ambalo litasalimika. Ndio maana Mtume sallama alipoulizwa na masahaba akawa amelibainisha ili watu wawe katika uone. Angalia kundi la makhawarij. Kundi la makhawarij liko na mlengo ambao uko kinyume, maana wako katika mlengo ambao ni mbaya. Ukiangalia kushikamana, yani wamesoma kitabu wakielewa vibaya, wamesoma Qur'ani wakaelewa vibaya, wamesoma sunna za Mtume sallam wakazielewa vibaya, hawazifati zile sunna wala hawafati kitabu cha Allah tabaraka taala. Ukiangalia kundi la Mashia usiongee. Maana ukiangalia kundi la Ibadhia, Al-Qadaria, makundi yote yamepinda, makundi yote yamepinda. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu wengine waliacha, walifuata matamanio ya nafsi zao, wakatanguliza maslahi kuliko dini yao, wakatanguliza maslahi ya tumbo zao, wakaacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ibada zao si zile ibada ambazo Allah kaamrisha au Mtume sallam akaziamrisha. Ibada zao ni zile ambazo walizitengeneza kwa akili zao. Ndio maana ikawa kwamba kundi ambalo litakalongoka ile ambalo litasoma kitabu cha Allah na likatekeleza mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na likasoma kitabu cha Mtume sallam na sunna za Mtume sallam, ikawa ni kufuata mwongozo ambao alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hadha huwa alladhi yanju inda iftiraq min ad-dalal. Hili ndio jambo ambalo litakuokoa watu kutokana na upotevu na kutokana na makundi hayo yaliyopinda. Wayanju minan nari yaum alqiyama, na hili ndio jambo ambalo litaokoa watu kutokana na moto siku ya Kiyama. Huwa man kana ala ma kana alayhi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alkiram, ni lile kundi ambalo litakuwa katika yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallama na masahaba zake ambao ni wabora wa karim. Fahadha huwa almunajat min alfitan, hiyo ndio jambo ambalo almunjat min alfitan, ni jambo ambalo litakokuwa ni kuokoa kutokana na fitna waliftiraq, na kutengana. Maana ukiangalia watu hivi sasa kwamba anaangalia hasa hivi sasa kuna Ansari Sunna, kuna Sunni wal Jamaa, kuna nini. Tukiwasikiliza wote kama wanabishana, tukiwasikiliza wote tunafanya kama wanabishana. Sasa tunashindwa paka tushikamane na kitu gani, tufuate kitu gani, tuache kitu gani. Ndio watu wanasema maneno hayo mezaga, hasa tunashindwa tushike maisha wenyewe tuchanganye. Hawakuchanganyi.
Mwongozo wako wewe sio mashehe. Mwongozo wako sio nini? Sio mashehe. Kusikiliza mashehe kama nimemsikia shehe fulani akisema hivi, nimemsikiliza shehe fulani akisema hivi. Mashehe sio mwongozo wako. Mwongozo wako wewe ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. Maana kisome kitabu cha Allah, kisome kitabu cha Allah, kisome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa masheikh wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wenye kujua kitabu cha Allah vizuri na wenye kujua sunna za Mtume sallam vizuri. Hao ndio ambao watakaokuokoa kutokana na fitna na upotevu. Hao ndio ambao watakaokuokoa kutokana na fitna na upotevu. Ama ukisoma kwa watu ambao waliopinda, utazidi kupotea na utazidi kujua haki na ukweli. Kwa hiyo kushikamana yale ambayo alikuwa nayo masahaba Mtume sallama na masahaba zake ndio jambo ambalo litakuokoa kutokana na moto, kutokana na fitna na kutokana na kutengana. Falithnani wasab'una firqatan kulluha fi nnar, kwa hiyo makundi 72 yote yataingia katika moto wa Jahannam, illa man tamassaka bima alayhi ar-rasul sallam, isipokuwa lile ambalo litakaoshikamana na yale ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadkhuluhum an-nara yakhtalifu, na kuingia kwao motoni hayo makundi 72 inatofautiana, maana yanatofautiana. Faminhum man yakfur wa yadkhulu an-nara ma'a al-kuffari mukhalladan fiha, miongoni mwa makundi hayo yapo ambayo yatakayokufuru, yatatoka katika Uislamu moja kwa moja, maana kwa hiyo yataingia motoni pamoja na makafiri na wataishi humo milele. Katika makundi hayo 72 kuna ambayo yatakuwa yatakayokufuru kama makundi ya Kishia, maana aiywa, na makundi ya Kishia. Haya ni makundi ambayo yamekufuru na yametoka katika Uislamu moja kwa moja. Kwa hiyo makundi haya yatakuwa ni kuingia katika moto na atakaa humo milele, hatutoka. Wa minhum man yafsuqu wa yadkhulu an-nara ma'a al-usati wa yu'adhabu fiha, na miongoni mwa makundi hayo 72 yapo ambayo yatafanya uovu kama makhawarij. Kwa hiyo wataingia motoni kutokana na yale maasi yao na uovu wao pamoja na wafanya uovu. Wa yu'adhabu fiha, na wataingia ndani ya moto huo wa Jahannam. Thumma yadkhul jannata ba'da dhalik, kisha watakaa humo ndani ya moto, watakaa humo ndani ya moto, wataadhibiwa. Kisha Allah kwa rehema zake anaweza kawatoa katika nini, katika moto huo na kuingiza peponi. Maana kwa ni baadhi ya makundi ambayo wataingia motoni katika hayo 72 atakaa humo milele kwa ukafiri wao, na mengine ataingizwa ndani ya moto kwa uovu wao, katika kwa uasi wao, na watakaa humo ndani ya moto na watatolewa. Fa kaunuhum kulluhum fi nnar la yadullu ala kufrihim. Kwa pindi Mtume sallam aliposema kwamba makundi yote yataingia katika moto hayo 72 isipokuwa kundi moja, aliposema makundi yote hayo 72 haikusudii kwamba wote hao watakuwa wenye kukufuru, maana hapana, wengine watakuwa wataingia ndani ya moto kwa sababu ya maasi yao, ni Waislamu lakini walifanya maasi kwa wataingizwa ndani ya moto. Wa inna ma yadullu ala alwa'id ash-shadid, na si vinginevyo hii kauli aliposema kwamba wote hao makundi hayo yote 72 yataingia motoni, yani ni kujulisha kwamba watu hao wameandaliwa adhabu, ahadi ya adhabu kali, fi mufarakati sunnati rasul sallam, kwa kule kutengana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faminha ma huwa kufr, miongoni mwa makundi hayo yataingia katika moto kwa sababu ya ukafiri. Wa minha ma huwa dalal, na katika makundi hayo kuna makundi ambayo ni ya ukafiri na makundi ambayo ni ya upotevu. Wa minha ma huwa maasiya, na miongoni mwa makundi hayo yapo ambayo yameshikamana na maasiya. Wa kullu bihasabihi, na kila kundi katika makundi hayo yataingia katika moto kwa namna yake. Kauluhu, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fahadha huwa shifau wal bayan wal amru alwadih, hiyo ndio uponyo na ndio ubainifu ulio wazi na ndio jambo lililo wazi. Ar-Rasul sallam ma tarakana duna an yubayyana lana almustaqbal, Mtume sallam hakutuacha sisi Waislamu isipokuwa alitubainishia mambo atakayokuja kutokea mbeleni.
Maana mambo ambayo yatakuja kutokea mbeleni. Lakin bayyana lana sallallahu alaihi wasallam almustaqbal alladhi atla'ahu Allahu alayhi, lakini Mtume sallam alibainisha mbeleni huko zama za mwisho yatakuja kutokea mambo gani, na hiyo ni kwa Allah taala kufunulia. Yani Allah kama ilivyothibiti katika sunna ya Mtume sallam kwamba Allah alimfungulia kuona mashariki ya dunia na magharibi ya dunia na yale ambayo yatakuja kutokea mbeleni huko katika zama za mwisho, yote Mtume sallam aliona kama anayaona hivi sasa. Ni jambo ambalo Allah alimfunulia akaliona, kwa hiyo akayahabarisha, na yale ambayo aliyosema ni kweli na sasa tunayaona. Kaangalia muhdathat, bid'a zinazotokea zote, Mtume sala kama alikuwepo na kama yupo hivi sasa anazisema. Tumeelewana? Aiywa. Kwa hiyo Allah alimuonesha mbele, min ajli an nakuna ala basira, na hii ni kwa sababu, sio kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu ili sisi tuwe katika macho, tuwe ni wenye kuona na tuwe ni katika, tuwe tuna elimu na haya mambo ambayo yanatokea. Ikija bida ya maulidi, unajua kabisa hii ni katika yale uzushi ambao Mtume sallam alisema utakuja kutokea. Ikija bida ya hitima, kwamba hii ni katika uzushi ambao Mtume sallam alisema utakuja kutokea. Ikija bida ya talqini, kumlakinisha maiti, unajua kwamba hii ni katika uzushi ambao Mtume sallam aliusema. Ikija katika bida za mataalimu, ikija bida za adhkari za pamoja baada ya swala, nasema hii ni katika uzushi ambao Mtume sallam aliusema, kwa sababu hauna mwongozo kutoka nini katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. Kwa haya yote tunakuja kuyajua, lakini hauwezi kuyajua isipokuwa mpaka usome haya mafundisho. Wa hadha min nushihi wa shafaqatihi sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika kunasihi kwake Mtume sallam na upole wake kwa umma wake. Fi annana inda huduthi al-ahwa wal-iftiraq nalzamu al-haqa wa nasbir alayhi, kwamba itakapotokea mambo haya na matamanio, watu wanazusha wanafuata matamanio ya nafsi zao na kutengana tengana kwa watu na makundi kwa makundi, basi inatakikana sisi tulazimiane na haki na tufanye subira katika haki, kwa sababu subira ni kama moto, maana ni kama kaa la moto, ukilishika na kuwa kama una maji unaungua, kwa sababu watu watakusema, wazazi wako, familia yako, jamaa zako, marafiki zako, wote watakusema, na wakusema kwa vizuri, watakusema vibaya, kama wewe unajitenga tenga na maneno mengi sana wanasema. Kwa hiyo inatakikana mtu kufanya subira katika haki aliyonayo, maana katika haki aliyonayo, wanathbutu alayhi, natakikana tuthibiti juu ya haki hiyo. Fala najata illa bidhalika abada, hakuna kuokoka.